Kwa hiyo niseme tu kwamba tunawapongeza Kagera Sugar na sisi tunakwenda kujiangalia wapi tumekosea kwenye mechi ya leo, pamoja na kufanya kila kitu, lakini bado hatukuweza kupata matokeo. Tunawapongeza sana wachezaji wetu, wamejituma, wametoa jasho, wamevuja jasho, wamekimbia, wamepambana, lakini mwisho wa siku haikuwa bahati yetu.
Simba mnanyanyuka vipi sasa mara baada ya kuwa chini katika michezo mitatu hii ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara? Pengine mmepanga kunyanyuka vipi ili kurudisha ile heshima na yale matumaini ya wanasimba ambao kwa matokeo ya leo huenda akawa yamewarudisha nyuma na kuamini kwamba pengine msimu huu si wa kwao?
Simba haiwezi kurudi nyuma kwa raundi 12, 13 pekee. Simba itarudi nyuma raundi ya 30 itakapotamatika. Bado tunasimama imara, bado tunapigania malengo yetu. Ni kipindi cha mpito tu, ni kwanza raundi ya 13, bado mechi 17 mbele. Tafsiri yake ni kwamba tulikotoka ni padogo na kuelekea ni pakubwa. Kwa hiyo focus ni kuangalia kule kukubwa ambako unaelekea. Unaweza kawa na hela mfukoni ikapotea 10,000 alafu mfukoni bado una shilingi 30,000. Ni vizuri zaidi ukailinda ile 30,000 kuliko kuendelea kung'ang'ania kuitafuta ile 10,000, unaweza ukapoteza yote 40. Kwa hiyo kama Simba Sports tumepoteza mechi tatu hizi, tunasema ni nyakati ngumu, lakini tutasimama imara, tutarejea kwenye harakati zetu. Ndo mpira, ndo mpira, ndo mpira, unaweza tu ukasema hivyo. Kuna wakati unapata matokeo mazuri unafurahi, kuna wakati unapata matokeo mabaya na huzunika. Kwa hiyo ni masuala ya kawaida tu. Siamini kama Simba inaweza kawa na matokeo haya throughout the season. Hapana, ni kipindi hiki na muda si mrefu kitaisha. Simba sio timu ya kupoteza mechi nne ngapi, hapana. Ni hizi mbili ama tatu ambazo tumeteleza, tunajikung'uta, tunajiangalia. Kwa hiyo mimi kwanza I'm proud, najisikia furaha kwamba napitia situations zote kwenye mpira wa miguu, unazidi kukomaa. Baada ya filimbi ya mwisho pale, mwenyekiti wangu Salim Abdallah Try Again akanambia ndio mpira, ni muhimu kuvaa ngozi ngumu. Kwa hiyo nazidi kuvaa ngozi ngumu, ambapo naamini baada ya muda nitazidi kukomaa zaidi. Kwa hiyo sina mashaka hata kidogo, nazidi kukomaa. Napitia nyakati zote, nyakati za furaha na nyakati ngumu, ili niwe mtu imara zaidi.
Matokeo haya kwenye kazi yako, changamoto gani ambazo unakumbana nazo ambao unasema sasa hii ni changamoto, kwa sababu ni mtu ambaye unazungumza na media na kuna wakati unakuta mwandishi anakuuliza swali ambalo ni la kukera ama la kukuudhi wewe mwenyewe kutokana na matokeo ambayo umeyapata?
Uzuri wake ni mimi ni mwandishi, tena mwandishi mkubwa, kwa hiyo hakuna swali ambalo linaweza likanikera sana. Wanasema hakuna swali lisilokuwa na jibu, na kama swali litakuwa baya to the extreme, iko namna ya kulijibu ama kuacha kulijibu. Kwa hiyo changamoto ambayo naipata kwa matokeo haya ni ushauri unakuwa mwingi sana. Kila mtu bana fanya hivi bana, fanya hivi bana, fanya hivi. Ushauri unakuwa mwingi, ndio changamoto pekee ambayo unakutana nayo, na ni kawaida. Ni kawaida wafiwa huwa hawa.